Tutaongelea utajiri. Kwanza, utajiri ni nini? Utajiri ni asili ya Mungu. Unaona? Hatuwezi kuongelea poverty kabla hatujaongelea utajiri. Utajiri ni asili. That's God nature. Hiyo ni asili ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, right? Revelation 5 verse 12 inasema, kwa sauti kuu malaika walisema, mamlaka yote, utajiri, hekima na nguvu ni kwa mwanakondoo aliyeuliwa ambaye ni Yesu. Unaona? Hii ni Ufunuo inasema hivyo. Ufunuo 5 mstari wa 12. Kwa sauti kuu malaika walisema, mamlaka yote, utajiri, hekima na nguvu ni kwa mwanakondoo aliyeuawa. Anastahili kupokea heshima, utukufu na sifa. Utajiri, the word is utajiri. Unaona? And then Methali chapter 8 verse 17 nasema, na wapenda wanipendao, wanitafutaye kwa bidii watanipata. Kwa maana utajiri na heshima viko kwangu, naam, na mali inayodumu. Tunaona kila kitu ni cha Mungu, na mali inayodumu, utajiri na heshima. Utajiri ikikupata inakuja na heshima. Unaona? Utajiri inakuja na heshima. Methali 10 mstari wa 22 unasema, baraka ya Bwana utajirisha. Baraka Bwana utajirisha, wala haina huzuni ama haina majuto. Yaani baraka ya Mungu akikupatia unakuwa tajiri. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu, Ayubu alikuwa mcha Mungu na alikuwa tajiri. Na Biblia inasema Mungu alimzunguka kwa ukingo pande zote, akabariki kazi ya mikono yake na chochote alichokifanya. Alikuwa amembariki, alikuwa anampenda Mungu. Lakini siku hizi tumefundishwa ako na pesa sana, huyu ni devil worshiper. Ndio, wapo ma devil worshiper wana mali kupitia nyota za watu. Sasa wale ndio tunataka tuwafanyie msako wa nyumba kwa nyumba, shimo kwa shimo, tuwapokonye nyota, tuwapokonye hiyo mali yao, tuipokonye kwenye ulimwengu wa roho. Yaani nyota yako ikirudi inakuja na mali yote. Yaani mwizi akishikwa analeta mara saba. Ndipo Bwana akageuza umateka wa Ayubu, kugeuza umateka. So kunaweza kuwa wewe uko umateka wa ufukara, unageuzwa. So kuna watu wako na mali lakini si mali inayodumu. Aliambiwa toa mtoto utapata mali. Akaua mtoto kwenye familia, ama toa ndugu, ama toa mama, akapata mali ambayo ilimtajirisha lakini ina huzuni. Sasa ile mali ile, Biblia inasema wenye haki wataacha mali kwa wana wa wanawe, bali mali ya waovu hukusanywa kuwa akiba kwa wenye haki. Lazima tuingie kwenye ulimwengu wa roho. Tuingie kwenye ulimwengu wa roho, tuwatandike waiba nyota, tuwafyeke wanaofunga nafsi zetu, tuwapasue wanaofunga roho zetu, alafu turudishe mali. Tunaenda vitani. Daudi ametoka Ziklag kupigana. Alipofika watu wakataka kumpiga mawe. Sababu gani? Wale watu ambao waliachwa, wanawake waliachwa, mifugo iliachwa, ilikuwa imetekwa nyara. Daudi akavaa, wacha niseme kitambaa ama hivera, alivaa hivera akaenda akaomba Mungu. Maombi madogo tu. Jamaa alisema, je, nilifuatilia jeshi, nitawapata, nitarudisha vyote? Unaona, Mungu akamwambia hakika lifuatilie jeshi, like pursue the raiding army. You'll overtake them na utarudisha vyote. Na sisi sasa kwenye ulimwengu wa roho sasa, vita zetu ni kwenye ulimwengu wa roho. Tunataka tumwambie Mungu, je, Mungu tulifuatilie jeshi kwa kuwa ako ndani yetu. Sometimes tunasema nalifuatilia jeshi walioiba nyota, nalifuatilia jeshi wanaozuia tajiri wangu, na wavunja na wafyeka na wateketeza kwa damu ya Mwana Kondoo, narudisha vyote. Abrahamu mwenyewe wakati Lutu alitekwa nyara, jamaa fulani messenger akakuja kwambia kuna wafalme fulani wamemvamia Lutu, wamemteka nyara. Abrahamu hata hakuomba, alikusanya vijana wake, servants wake 318, akafata wafalme akawapiga, akamrudisha Lutu na mali yake yote. Alafu hiyo mali akaenda akaitoa kama fungu la 10 kwa Melkizedek, akatoa fungu la 10. Imetoka kwenye vita, ni mali imetoka kwenye vita. Mind you, hiyo ni mali ya Lutu imetoka kwenye vita, akaenda akatoa kama fungu la 10 kwa Melkizedek. So pia sisi ni watu wa nguvu. Biblia inasema Mungu ni mtu wa vita, jina lake ni Yehova. So kuna vitu zinaweza kuwa zinakuzuia, maybe ni laana za ukoo. Ni laana za ukoo. Nanyi jueni ya kwamba hamjakombolewa si kwa vitu vinavyoharibika kama fedha na dhahabu, bali mmekombolewa kutoka kwa mienendo mibaya mliopokea kutoka kwa Baba zenu. Kuna mienendo mibaya. Kuna uwezekano wewe umepokea fulani, umepokea laana ya ufukara. Kuna ufukara kwenye familia. Kuna kajamaa kalikuwa selfish kwenye familia, kakatoa kafara, akasema mimi nataka nipate pesa, lakini generation nimekupatia wewe, fanya kama utakavyo. Nyota ikaenda za generation mzima, na you're here suffering. Hauna pesa, unateseka, ukipata pesa inapotea, ukipata mali inapotea. Kuna wengine ni kuibiwa tu. Methali 17 mstari wa 8 unasema, Proverbs 17:8 unasema kipawa ni kama kitu cha thamani machoni pa yeye aliye naye. Like kipawa ni kama kitu cha thamani kwa mtu aliye nayo. Unaona? Popote aendapo huwa anafanikiwa. Yaani wewe ukiwa na kipawa, anywhere you go unafanikiwa. Lakini kuna watu sasa wana vipawa ila nyota imeenda. Wana vipawa ila wamefungwa. Una kipawa lakini umefungwa, kila mahali unaenda hufanikiwi. Na Mungu amekwambia wewe utafanikiwa katika nchi atakayekupa Mungu. Mungu amekwambia nitakubariki uingiapo, nitakubariki utokapo. Mungu amekwambia sikiza hapa, nimebariki chakula chako na mimi nimebariki kinywaji chako. Unaona? Kwenu hapata, na nimeondoa magonjwa kati yenu. Yaani kwenu hapatatokea mtu anayeavya mimba ama yule anayefanya nini, aliyetasa. Lakini unashangaa mimi mbona kila mara nateseka, kila mara nateseka. Kuavya mimba ama inaweza maanisha pia ukifungua biashara inapotea. So Mungu anakuambia na wapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona, naam, utajiri na heshima ziko nami na mali inayodumu. Okay, ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili, nataka tupate the idea of it all that sisi ni haki yetu. Tunateka nyara, tunateka nyara, tunateka nyara. It's total takeover ya all mali yote ya dunia tunaiteka nyara. Utajiambia kwa nini ukiwa na mali mingi mwingine atakuwa na nini? You cannot finish. Baraka ni mingi, you cannot finish. Ndio maana mimi naweza penda iPhone, mwingine anaweza penda simu nyingine, yule anaweza penda kuwa na biashara, mwingine anaweza penda kuwa na kampuni. Hawezi maliza. Hiyo ni asili ya Mungu. Amebarikiwa. Biblia inasema atukuzwe Mungu Baba wa wetu Yesu Kristo aliyetubariki sisi kwa baraka zote. Hajasema kwa baraka moja, ni kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Hapo ndo vita zetu ziko. Ukisoma Wakorintho wa pili chapter 8 verse 9 inasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu. Unaona? Ingawaje alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Yaani kumbukeni rehema za Yesu Kristo, kumbukeni, yani mnakumbushwa. Paulo anakumbusha, kumbukeni rehema za Yesu Kristo, jinsi gani alivyokuwa maskini, ijapokuwa alikuwa tajiri. Sasa alikuwa maskini ili sisi tupate. There's a verse inasema alipigwa kwa ajili yetu, akachubuliwa kwa ajili yetu, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake tumepona. Yaani kwa kupigwa kwake wewe na ufukara wapi na wapi hampatani, lakini lazima uingie vitani, lazima uingie vitani, lazima uingie vitani. Biblia inasema Farao alipoachilia watu hawa waende, ambao ni Wanaisraeli, Mungu hakutaka kuwapitisha njia ya Wafilisti ijapokuwa ilikuwa fupi, kwa sababu alisema moyoni mwake wanaweza kuona vita wakagairi, wakarudi, wakageuka, yani wakarudi Misri kwa sababu ya vita. So kuna njia fupi ya kupata ndoa, kuna njia fupi ya kupata utajiri, kuna njia fupi ila ina vita, kuna njia fupi ya kupata kwa wakati ila ina vita, lakini kuna njia refu utafika, utafika ndio, lakini unakuja kupata gari lako hata macho huoni. Unajua uzee lazima utakupata tu. Biblia inasema utashiba miaka, utashiba miaka, you cannot drive. Utashiba miaka, hata ndoa hawezi ku, hata ndoa yenyewe hawezi kuifurahia. Hata watoto hawezi ku, una nyumba kubwa lakini ile nyumba ni ya wajukuu. Is as good as not having at all. Sababu utakaa pale miaka 2 ulambe mchanga, roho yako irudi kwa Mungu. So siri nyingine ya mafanikio ni kupata kwa wakati, kupata kwa wakati. Unachagua njia yenye vita, penye vita ndo kuna mafanikio. Na the moment umeanza kupigana wewe, hakuna jambo la kukuzuia kufika mahali fulani, hamna. Mwenye haki hata akianguka mara saba anainuka tena. Lakini mbona umeanguka mara zaidi ya saba na hujainuka?
Wachawi wanafurahi, hajui kuomba, hajui kuomba, maombi yake ni salamu Maria amejaa rehema kuliko wanawake wote. Hayana nguvu yale maombi, ni mazuri lakini hayana nguvu. Maombi yake ni oh baba njoo, oh baba shuka, oh na umerogo. Ndo maana wanafurahi wale wachawi. Na kamchawi kanatupa jini pale, enda kamnyonge, kanatupa jini, enda kafunge njia zake, kanatupa mapepo pale. Ukiingia vitani unashangaa hata wao wanaanza kukuogopa kwenye ulimwengu wa roho, wanaanza kukuogopa kwenye ulimwengu wa roho. You become a weapon. So Wakorintho, tushasoma Wakorintho tukasema baraka ya baba utajirisha haina majuto. So kuna maandiko fulani fulani kwenye makanisa ama watu wengi wamezikrama ama wamezikariri, wanazitumia kukufunga. Ni maandiko lakini wanatumia kukufunga. So naomba nipitie maandiko. Kwanza naanza kitabu cha Luka 16 verse 19. Nasema palikuwa na mtu mmoja tajiri. Hii ni story ya Lazaro na ule tajiri. Palikuwa na mtu mmoja tajiri ambaye alikuwa anavaa mavazi ya bei kubwa sana na rangi ya zambarau na kitani safi na kufanya sherehe kila siku. Na mlangoni pa huyo tajiri palikuwa na maskini ambaye ni Lazaro, jina lake Lazaro, ambaye alikuwa amejaa vidonda. Lazaro alitamani kupewa makombo yaliyoanguka kutoka kwa meza ya ule tajiri, na zaidi ya hayo umbo walikuja wakarambaramba nini vidonda vyake. So tunafundishwa, unaona sasa huyu tajiri alikuwa tajiri lakini hakwenda mbinguni. Kwa taarifa yako, tajiri si yeye aliyemchukua Lazaro akamweka kwake nje. Lazaro alikuja tu kulingana na shida yake, akaja nyuma, akaja kwa mlango ya tajiri. Makosa aliyofanya tajiri ni kukosa ukarimu kwa maskini. Alikosa kumsaidia maskini. Mpaka alikuwa na huyu jamaa alikuwa anakula makombo. Lakini wale umbwa walikuwa wanarambaramba vidonda vya Lazaro. Wale umbwa kwa taarifa kwa hawakuwa ni muumbwa tu, ni maumbwa koko kutoka kwa majirani. Walikuwa wanalamba vidonda vya nani? Vya Lazaro. Yaani umaskini wa Lazaro hauna uhusiano wowote na tajiri. Tajiri tu aliishi kwa maisha ya anasa. Unaona? Aliishi kwa maisha ya anasa na sherehe mingi, akakataa kumnini kuonea huruma maskini. Hiyo ndio kosa tajiri alifanya. Lakini umaskini wa Lazaro anajua alipotoka nayo. Alitoka tu nayo mali. So tumefundishwa, unajua this our daily doctrine tumefundishwa tuvumilie tu, tuvumilie tu, tuvumilie tu. Unajua hata ule tajiri hakwenda mbinguni. Yes, tajiri hakwenda mbinguni si kwa sababu ya utajiri wake. Alienda hakwenda mbinguni kwa sababu ya udhalimu wake ama utenda dhambi wake, kwa kukosa kuwasaidia maskini. Hicho ndo kilimpeleka wapi? Kilimpeleka kuzimu. Unaona? Ndo ukisoma kitabu cha Methali 22 chapter 9 inasema chapter 9 verse sorry, Methali 22 verse 9 inasema mtu mkarimu atabarikiwa, maana chakula chake humgawia maskini. So huyu jamaa alikosa ukarimu kutomgawia mwenzake chakula, na hicho ndo kilimpeleka wapi? Kilimpeleka kuzimu. Lakini pastor sio kwambia, unajua ukiwa na mali mingi hautaenda mbinguni. Sisi tunataka mali, tunataka Yesu, tunamkaribia Mungu na mengine tunazidishiwa. Na some of the things ambazo tunazidishiwa ni mali. Ndio asili ya Mungu hiyo, ni mali na maisha marefu. Mali na maisha marefu. Petero alimwambia Yesu, tumeacha mambo yetu, tumeacha kila kitu chetu, tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu mwenyewe akamwambia, hapa duniani, asikizeni, hapa duniani mtapata mara 100 na mbinguni ni ufalme wa milele. So hapa duniani kuna kupata mara 100, hapa duniani kuna kupata mara 100, lakini ila ukipata usimsahau Bwana Mungu wako aliyekupa nguvu ya kupata utajiri. Amekupa nguvu ya kupata utajiri, usimsahau Bwana Mungu wako. Unamwomba Mungu ni gani? Umepata lakini unaomba ni kama hauna. Aliyekwambia kuwa na gari mbili ni makosa? Hamna. Na kama unahisi kuwa na gari mbili ni makosa, nipe moja. Nitalipeleka alafu niambie hapo dhambi iko wapi. Kifungu kingine Mathayo 19 verse 16. Mtu mmoja alimkujia Yesu. Jamani alikuwa tajiri. Mtu mmoja alimkujia Yesu akamuuliza, Mwalimu, nifanye nini? Nifanye nini ili nione ufalme wa mbinguni? Unaona? Akamwambia, unajua, Yesu akaanza kumexplainia. Wacha nisome, wacha nitaisoma tu. Yesu akamwambia, mbona unauliza kuhusu jambo hili? Kuna mmoja wetu aliye mwema. Akamwambia, sasa Yesu anaanza kumjibu. Akamwambia, uzifuate hizi amri.
Usiue, usizini, usiibe, usitoe ushahidi kwa uongo, waheshimu baba na mama yako, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Yesu anamwambia huyu kijana, akamwambia haya mambo yote mimi nimeyafanya. Akamwambia basi kuna moja tu hujafanya. Akaambia gani? Enda ukauze mali yako alafu nifate mimi. Huyu jamaa akawia akasema mimi niuze mali yangu yote hii. Jamaa akakasirika, akatoka hapo amekasirika. Ndio Yesu akasema ni rahisi kwa ngamia kwenda kwa tundu la sindano kuliko kwenda wapi? Kuliko kwa tajiri kuingia kwenye tundu la sindano. So mapasta wametumia sana una utajiri. Kilichomfanya utajiri, kilichomkasirisha utajiri na aliambiwa aende auze mali, lakini kimsingi angemfuata Yesu angepata mali hata mara saba zaidi, hata mara elfu zaidi. So yeye aliamua wacha nichague mali. Let me go this way, wacha nichague mali, siwezi kupeana mali yangu. Lakini kimsingi angewapa maskini mali, at the end ule ukarimu wa kutoa ungemletea baraka mingi. So kuna mapasta wanasema unajua, matajiri ni hawezi kuingia kwenye tundu la amen, amen. Sasa wanatoa sauti kwa ile amen, maandiko yanasema ya kwamba tajiri hawezi kuingia kwenye, sasa usipende mali. Mimi kusema kweli nampenda Mungu, mali pia naipenda. Kusema kweli nampenda Yesu, utajiri pia naupenda. Biblia inasema mkaribieni Mungu na mengine mtazidishiwa. Mimi nampenda Mungu na mali pia naipenda, na si makosa yangu, si makosa yangu ndio nimeumbwa hivyo, maana heshima, utukufu na utajiri ni kwa Mungu. Mbingu na vyote vijazavyo dunia ni mali ya Mungu. Fedha ni yake, mali ni yake, dhahabu ni yake, na ametupa sisi. Tena amesema ametupatia mamlaka ya kutawala ndege wa angani, ya kutawala samaki wa baharini na vyote kwenye nchi. Tujaze dunia na tuitiishe. Sijui kama unanielewa. So kupata ni haki yako. You look around unaona there is abundance. Watu wanafanikiwa kule, mtu anafanikiwa kule, mtu anafanikiwa kule. Kuna watu wako na mali ambayo haidumu na kuna watu wamepata mali kwa njia sahihi. So wewe unachagua njia sahihi, unaanza kubomoa ufukara. Ukisikia harufu ya ufukara, toka kimbia upande wa kushoto. Ikija kulia, toka ukimbie upande wa kulia. Kama ni mama mchawi amekushikanisha na madhabahu ya ufukara, vunja vunja madhabahu, jitenge nao. Biblia inasema toka kati yao, toka kwenye hema za waovu, usije ukaangamizwa pamoja nao. Unatoka kwenye hema ya ufukara, unajitoa. Zingine ambazo inaleta ufukara ni laana za ukoo. Lakini kabla tufike hapo, kuna kifungu kingine pia kinatumiwa, iko katika Mathayo 6 verse 24. Inasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, maana utamchukia mmoja. Hapa Yesu alikuwa anasema nini? Kwa Biblia kuna mali inasema Mammon. Mammon alikuwa ni mungu, lakini kwa Biblia ya Kiswahili imeandikwa mali. Alikuwa ni mungu ambaye kuna watu walikuwa wanamwabudu wanapata utajiri. So Yesu akasema hawezi kutumikia mabwana wawili. Unaona? Hawezi kumtumikia Mammon na ukamtumikia Mungu. Kuna mmoja itabidi umemwacha. Lakini sasa ukimtumikia Mungu kuna utajiri ambao unataka, utaupata. Utaupata. Ombeni nanyi mtapewa, utaupata. Bisheni nanyi mtafunguliwa, yani utaupata. Amekupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Unaona? Ukimtumikia Mungu kuna utajiri unakuja, kuna afya, kuna maisha marefu, kuna amani, mali yake haina huzuni. Utapata kabisa kabisa. Utapata kabisa. Sasa Yesu alikuwa anawapatia warning, anawaambia sikizeni, hawezi kutumikia Mammon. Kuna watu wanataka kumtumikia Mungu na bado wapate pesa kutoka kwa Mammon, kutoka kafara kutoka kwa Mammon, wapate utajiri na bado wamtegemee Mungu. Unaweza kumwambia hakuendagi hivyo. So hiki kifungu pia kimetumiwa na mapasta kadhaa kadhaa na mabishop kadhaa kadhaa, wanasema unajua sasa hawezi kutumikia mabwana wawili. Mimi situmikii pesa, ila pesa naitaka inayotoka kwa Mungu. Mimi situmikii mali, ila mali naitaka kama nimepata kwa njia sahihi kutoka kwa Mungu. There's nothing wrong with that. Lakini kuna ufukara ambao umetumwa. Kwingine ni laana za ukoo. Kuna kamtu kamoja tu, kuna nyanya, kuna mama alipeana the whole generation. Ukiangalia kwenye Biblia, Akani alikuwa ni mmoja wa wale wapelelezi walitumwa after wamepiga Yeriko, Wanaisraeli wamepiga Yeriko, akatuma wapelelezi waende Ai. Waliporudi Ai, walipoenda Ai wakaambiwa wasichukue chochote cha wale wa jamaa, maana ilikuwa zinatumika kwa kafara za miungu. Jamaa akaenda, Akani akaenda akachukua joho, akachukua dhahabu na mambo mengine mengine, akaja akazificha chini ya hema yake, akajificha. So Wanaisraeli wakasema ule mji ni mdogo, wakamwambia Yoshua ule mji ni mdogo, hata using'ang'ane tu, usitabishe Israeli, tuma watu wadogo tu. Akatuma watu wapatao 3,000. Wajamaa walienda 3,000 walipigwa.
Jamaa walirudi wengine hawana pua, wengine hawana mikono, wengine wamevunjika miguu, wanasema oh, tumepigwa, hii si asili yetu. Juzi tu tumempiga Ogu wa Bashani, juzi tu tumewapiga pale watu fulani, tumewapiga watu fulani pale, imekuwaje leo tumepigwa? Imekuwaje leo tumepigwa? Wakaanza kufanya msako, msako kwa msako, walivyo Walawi wanapita, ukoo wengine wanapita, Benjamini wanapita, nini napita, ikatoka jamaa mmoja anaitwa Akani. Yoshua akamshika akamwambia, niambie umefanya nini? Jamaa akasema kweli nilienda pale nikachukua mali nimezificha kwenye hema yangu. Joshua akatoka akasema, akamwambia endeni mlete hiyo mali, ile mali ikaletwa. Biblia inasema, the Bible says, Yoshua akamwambia Akani, umeitaabisha Israeli, nawe leo Bwana atakutaabisha. So kuna mtu amekutaabisha kwa kuleta ufukara, Bwana na amtaabishe. Akani alipigwa kwa mawe, yeye na bibi yake na watoto, ng'ombe na mifugo, na ile hema yake ikateketezwa. Like alipigwa. Makosa mtu mmoja inaleta the whole generation inapigwa. Makosa mtu ngapi? Mmoja. Bibi analia pale, baby, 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 baby anapigwa mawe. Anaambiwa pale nyamaza mamu, mawe kwa kichwa pa, anapigwa mawe. Watoto walia, baba imekuwaje leo, imekuwaje leo? Watoto hata hawajui baba amefanya nini, imekuwaje leo, imekuwaje leo? Mawe. Ng'ombe naye ako pale, mo, mo, mawe. Walipigwa kwa mawe mpaka ni mawe ikakusanyika kwenye miili yao. So makosa mtu mmoja inaleta laana. So ndo ufanikiwe lazima uvunje pili laana sasa. Uanze kuishughulikia kwenye ulimwengu wa roho. Uanze kuitenga, uanze kuipasua pasua, uanze kuivunja, uanze kuisambaratisha. Lazima ubaki wewe kama wewe. Wewe kama wewe. Kumbuka imeandikwa vyote vilivyozaliwa na Mungu vimeushinda ulimwengu. Lazima upige ile laana ya ukoo. Lazima uvunje, lazima uteketeze, lazima upasue pasue. Na umiliki kwa wakati. Na baraka yako, nyota yako inaweza kuwa imeonekana. Mamajusi kutoka mashariki waliiona nyota ya Yesu kabisa kabisa. Astrologers waliona nyota ya Yesu. Walipoiona wakasafiri kutoka mashariki wakuja Yerusalemu, wakasema yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Tumeona nyota yake nasi tumekuja kuisujudia. Walikuja wamebeba mazawadi pale, vitu fulani mazawadi pale, manuvumba, manemane wamebeba wakamletea. Herode akasikia habari za huyo mfalme. Akawatuma majusi, nendeni mkimpata mniambie mimi, hata mimi nikuje nimsujudie. Lakini nia yake ilikuwa ni kumuua. So kuna mtu anaona nyota yako, anaitazama. Wachawi kwenye ulimwengu wa roho wana uwezo wa kuona wewe utakuwa nani, utapata nini wakati fulani, wanakuzuia, wanaleta vizuizi. Ndio maana Yesu anasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake ayaletae. Unaona, makwazo hayana budi kuja. So kuna mtu ameiona nyota yako, anataka kuja kukuiba, kuiba, anataka kuja kuizima, kukufunika usipate. Mapepo anaweza kufanya kazi ndani ama anaweza kufanya kazi nje. Anaweza kuingia nje akakuzuia ama kaa ndani yako akakuzuia kabisa kabisa, akakuzuia. Ndio maana yule mama alikuwa na pepo udhaifu, amempindisha mgongo kwa miaka mingi sana, amempindisha mgongo. Pepo anaweza kuja ndani, hajakupindisha wewe, lakini ni pepo ufukara, amekufunga. Lazima hizo vitu pia tufanye nini? Tuvishughulikie, tuvishughulikie kabisa kabisa. Kitabu cha Isaiah 45 chapter 2 to 3 inasema, nitakwenda mbele yako na kusawazisha milima ama kusawazisha mahali palipoparuza. Yani, I'll flatten the mountains. Nitavunja vunja malango ya shaba na kukata mapigo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Yani ile baraka uko nayo, as if it's not enough, kuna zingine hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. There are things Mungu anakuambia nitakupa, sababu me have gone before you. I've gone before you. I've flattened the mountains. I've flattened the mountains. Nimesawazisha milima. Hii malango ya kuzimu nishavunja. Unaona? Haya malango ya milele mimi nimeyavunja. Ndio maana wewe ndio mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitokukaribia wewe. Kuna malango kabisa ya ufukara yamepangwa. Yamepangwa kabisa, malango ya ufukara yamepangwa ya kunase wewe, ya kushike. Sasa Mungu anakuambia mimi have gone before you. Lakini kawaida ya Mungu lazima uombe. Kuna watu wanasema unajua Mungu, mimi Nitangoja tu, nitangoja tu, Mungu atatenda kwa wakati. Unakaa unazubaa, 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 unashangaa miaka inaenda uolewi, miaka inaenda bado uko vile vile, hata baskeli bado huna. Baba alikuwa na baskeli, wewe pia hata baskeli hauna. Umeenda tu, umeenda tu, madeni, madeni. Na Biblia inasema tajiri atafanya nini? Tajiri atamtawala maskini. Uko hapo tu, uko hapo tu, uko hapo tu, uko hapo tu, umekaa, umekaa. Hiyo ni Methali 22, hiyo ni Methali 22, chapter 22 verse 7. Nasema tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa kwa akopeshaye. Wewe unashinda tu, umekopa pesa, uko pale unasema mimi nitangoja tu, nitangoja tu, nitangoja tu. Kuna habari mwenzako alingoja mpaka miaka 45 ikapita, anaitwa Caleb. Caleb aliambiwa atamiliki Hebroni. Hebroni ni nchi ya Manefili, giants walikuwa wanakaa pale, wana wa Anak. Manefili, watu wakubwa. These people were giants wenye nguvu, right? Giants wenye nguvu ni Methali, not Matthew, ni Methali 22 verse 7. Inasema tajiri humtawala maskini, naye akopae ni mtumwa kwa akopeshaye. So Caleb alikuwa amekaa akaona miaka imesonga sana, mimi nilikuwa nimeahidiwa na Musa nitapewa Hebroni. Akamfuata Yoshua. Yoshua akamwambia Yoshua, tazama miaka imeenda sana, nilikuwa kijana ila nina nguvu kama siku za uzee wangu, kama siku za ujana wangu. Hiyo ni after 45 years, jamaa amekuwa kazee. Joshua akamwambia nenda kwea, kwea, kwea Hebroni, utapigana, lakini huko kuna manefili, kuna giants, kwea. So kuna watu wamemiliki eneo lako. Kwa taarifa yako, anything that you want, kuna mtu amekimiliki. Kuna mtu amekimiliki. Unataka ndoa, kuna mtu amemiliki. Unataka biashara, kuna mtu amemiliki. Hakuna kipya chini ya jua. Unataka kazi, kuna mtu amekimiliki. Lazima ung'oe. Lazima ung'oe. Ukimng'oa yule, unamiliki wewe kabisa kabisa, na si hatia. Kuna watu wachawi lazima wafe. Kuna watu ambao si wachawi lakini walienda kwa mganga kupata mali, akapewa nyota yako ya utajiri. Lazima adondoke kama fenesi, umiliki wewe. Kuna watu wameuza nyota, kuna wafanyabiashara wa miili na roho za watu. Biblia inasema ole wa wanawake wanaoshona irizi na kuvaa viremba vya kina kwenye vichwa vyao, wakiwinda roho za watu wasiostahili kufa. Je, watawinda roho za watu wangu na hifadhi zao? Wanawinda biashara, wanawinda, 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 akipata ananyakua, anakuacha wewe na maombi yako ya oh God, oh God, nimeumia. Biblia yenyewe anasema msihuzunike, msinungunike, msikuwe kama wao waliharibiwa na mharibu. Alikuwa anaongea wana Israeli, they were complaining, they were complaining, they were complaining, wakaharibiwa na mharibu. So unaingia vitani, unasema ingawaje imeandikwa nimeanguka mara saba, nainuka tena, shujaa wa Bwana. Yule aliyeiba nyota yangu namkamata, namshambulia, nampasua katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuwafyeka, unaingia vitani. Ni haki yako kuwa tajiri kabisa kabisa. Ni haki yako kupata gari, ni haki yako kusafiri. Eti umeanza biashara wewe. Kuna verse naipenda. Tumechoka kufanya kazi ya kuchosha usiku mzima ila kwa neno lako. Unaanza biashara inaanguka, ndoa inaanguka, unapata mimba unaavya mimba, unapata mtoto anakufa, ama unapata mtoto hata pesa hauna. Umeolewa ndo kwanza unaanza kuenjoy ndoa, bwana anakufa ama bwana anaanza kunywa pombe. Ingia vitani, ingia kwenye vita sasa. Anza kuingia kwenye vita. Alinyenyekea kama mwanakondoo anayepelekwa kwenye kichinjio. Unanyenyekea tu, unanyenyekea tu. Kwao yani kwa damu na nyama unakaa tu yani umenyenyekea, like kwenye ulimwengu wa roho wewe ni giant mbaya, wewe ni shujaa. Hatimaye kuwa hodari katika Mungu na katika uwezo wa nguvu zake. Unavaa ujasiri, unasema mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Mali kwa nyumba yako tu inaweza kuwa ni bedroom, si lazima ituende kwenye milima, si lazima sijui kuna watu wanaenda Hell's Gate huko, unaenda wewe unabaki. Unatoka mwili unakuja, nyota inabaki huko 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 kwenye hizo viwanja. Kuna unakaa tu kwa nyumba yako unaitakasa, unaingia vitani hapo hapo tu, unasema kwa damu ya mwana-kondoo imeandikwa, mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita, nateta naye, napigana naye, yule aliyekuja kufunga biashara yangu namfyeka katika jina la Yesu Kristo. Unashangaa mambo yanaanza kunyoroka yenyewe yenyewe. Yule akitia mahali pasiri pa Bwana amefichwa chini ya uvuli wa mbawa zake. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitokaribia nini hemani mwako. Unaona? Mabaya yatakupata. Sasa tunaingia vitani, tunamiliki. Ukipata unamiliki, unaiwekea ulinzi. Kuna maombi ya kumiliki na kuna maombi ya kuwekea ulinzi. Biblia inasema mahali utakapokanyaga na wayo ya miguu yako utapamiliki.
Yaani mahali huko wewe unafaa umiliki vitu, lakini kuna wakuu, kila maeneo yanachungwa, kuna wafalme wa giza wamelinda ile area. Kuna shetani anajiita Mungu ulimwengu huu, ni Mungu ambao ndani yao Mungu ulimwengu amepofusha fikra ili wasipate kuamini. Umepofushwa fikra udhani wewe utavumilia kama Ayubu. Huyu ni Ayubu aliyekuwa pale, tujifunze sisi. Kila andiko yenye pumzi la Bwana inafaa sana kwa mafundisho. Huyo ni Ayubu, huyo sio wewe. Ayubu alikuwa na vidonda, wewe hata jipu moja tu, jipu moja tu unashindwa kutembea, unalala usiku, unalala usiku wa kitanda, hata kutoka utoki. Ayubu alivumilia. Mimi sitaki kuwa mvumilivu kama Ayubu, nataka kupigana nipate. Ila uvumilivu ni njia moja ya kumpendeza Mungu, lakini wacha niwe mvumilivu kama napigana. Ayubu alisema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Mungu lihimidiwe. Lakini vilikuwa vinatolewa na shetani atakuwa anavitoa. Bwana ametoa, shetani anavichukua. Unaona? So tumefundishwa, unajua, tujifunze kuwa kama Ayubu. Yes, ningependa kuwa kama Ayubu, lakini sasa mimi nina nguvu sasa. Nina nguvu sasa, napigana. Napigana sasa, nipate kwa wakati, napigana. Zikikuja zikuje kwa ukubwa. Unaingia vitani. Mimi napenda kusema usingoje mpaka kitu ikupate ndio uanze kuomba. Ukipata nafasi ya kuomba, omba ni kama mwenda wazimu. Maombi yako yako mali yanaenda. Yako mali, kuna kumbukumbu ya maombi yako. Malaika wa Mungu akamtokea Kornelio, akamwambia Kornelio, maombi yako na kutenda kwako kwema na kutoa kwako kumefika kwa Mungu kama kumbukumbu. Unaomba, unaomba. Hakuna mali maombi yako yanapotea, unaomba. Hata kama hujapata sasa, believe me utapata. Hata kama haijakuja sasa, kuna vitu vinaondolewa kwenye ulimwengu wa roho upate. Kuna vitu, lakini katika vitu vikiondolewa unashangaa mimi you're cruising, you're cruising, you're cruising. There's a way ya kuingia kwenye forest, then you come out of roses smelling like, you come out of forest smelling like roses. Na kuna mwingine ataingia kwenye pori, akitoka kwenye pori ana vidonda vidonda, amechoka. Wewe unaingia pale kwenye pori unaiteketeza, unatoka you are smelling like glory. Unatoka you are smelling like ushindi. Ni vita. Njia imeshasawazishwa. Ni wewe uingie unyakue, unateka nyara, unateka nyara, unateka nyara, unateka nyara. Kwa kadri wakoma walipozidi kuongeza hatua, Mungu akaongeza taharuki kwa kambi ya majeshi wa Asiria. Wale majeshi wakakimbia, na wale ni four lepers wanaenda. Wale four lepers walienda wakakusanya nyara, wakakusanya nyara. Na sisi tunataka twende kwenye kambi yao, tuangushe na taharuki. Biblia inasema aliye ashindane na Bwana atapondopondo kutoka mbinguni, Bwana ataachilia radi. Kumaanisha Mungu ako ndani yako, so anayeshindana na wewe atapondopondo kutoka mbinguni, Bwana ataachilia radi. So yale mafunzo eti oh, kupata mali ni vibaya. Kupata mali si vibaya, ni asili ya Mungu. Bora usimsahau Bwana Mungu wako, unamuomba ni kama hauna, uko nayo lakini unamuomba, alafu unawasaidia wengine. Mungu husaidia watu kupitia watu, unasaidia wengine. Usikuwe na pesa tu ukajiwekea wewe ukakosa kusaidia wengine. Utajiri na utaka, ngoja until jambo limekupata, umepatwa na hasara, then you have no one to get money, wamefunga mpaka njia yako ya kufanikiwa. Na Mungu ndio kimbilio lake peke yake. So ukipata nafasi ya kuomba, unaomba saizi. Kwanza kwa vijana, yani ukumbuka Mungu, mkumbukeni Bwana Mungu wenu siku za ujana wenu, kabla hazijaja siku mbaya na miaka utakayosema sina raha kwayo. Kuna miaka inakuja, kuna siku mbaya zinakuja. Ndio maana Biblia inasema vaeni silaha za Bwana za vita ili mpate kupigana siku za uovu. Kuna siku za uovu. Ukikuwa umevaa silaha za Bwana za vita, ile siku ovu unaanza kupigana. Amebarikiwa ama heri mtu yule ambaye podo lake limejaa mishale, hatapata aibu akiandamwa na adui langoni. So podo kujaa mishale, podo ni mahali mishale inawekwa, mahali umeweka rifle zako, mahali rahani, yani unatoa upanga wa Bwana, unautoa, uko tayari. Mchawi akija, fyeka, ponda, vunja. Ameiba mali, atatapika tena kutoka tumboni mwake, Bwana atatoa. Sema katika jina la Yesu Kristo, aliyemeza nyota yangu na kufika, achia. Unamwambia achia, achia, achia. Maana mbingu ni mbingu za Mungu, lakini nchi ametupa sisi. Nchi umepewa wewe. Usidanganywe na mtu. Wewe ni mtu wa maana sana. Wewe ni mtu mwenye nguvu, mwenye mamlaka. Umepatiwa maarifa, nasi twajua kwamba mwana wa Adamu amekuja, naye ametupa akili ya kumjua yeye aliyo wa kweli. Tumepewa akili, imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi imetupa akili. Sisi tuko na akili. Kuna pasa hata kudanganya, unajua nitumie 60,000 nikupatie yai la upako. Yai la upako.
Ama nikuwekee mkono, ashangaa mimi ndo nimepata 40,000 mara ya kwanza, nimepata 10,000 mara ya kwanza, nampatia pasta, nipatie yai la upako, anipatie mafuta ya upako. Unashangaa umechukua mafuta, umejipaka sana mafuta, unalala usiku unajipaka mafuta, umechukua chumvi, umeweka chini ya kitanda, umekuna maji umechukua, umepata kwenye chupa, kila siku unafanya psh, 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 unajimwagia mwagia maji, unasema Mungu atatenda, Mungu mgani? Tayari pale umejiweka chini ya madhabahu fulani, lakini haujui, unanyongwa. Yaani siku hizi hauhitaji mafuta, hauhitaji maji, hauhitaji chumvi. Kila aliitaye jina la Bwana ataokolewa. Jina la Bwana, jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Kwa jina hilo kila goti litapinda, ya vitu vya mbinguni, vilivyo kwenye nchi na vilivyo chini ya nchi. Unahitaji tu jina la Mungu, unahitaji tu damu ya mwanakondoo. It's enough. Asije akakudanganya mtu, leta pesa 40,000 nitakuwekelea mkono alafu nitakupatia yai. Usijaribu. Njoo, njoo, umeteseka sana, kwani kuna madhabahu ameyaona. Kama ameona madhabahu si akusaidia kuomba, akufundishe kuomba? Si ameyaona? Ama nakwambia unajua wale wachawi unapigana nao wana nguvu sana, so itabidi tutoe ng'ombe, itabidi tutoe ng'ombe. Sasa kwa sababu hatuna ng'ombe, wewe leta tu 100,000, nipe laki, nipatie laki. Unatoa wewe, unaenda unakopa, unakopa pale, unakopa, unapeana laki. Wewe mwenyewe hujiwezi, unapeana laki. Unashindwa sasa, unabaki na deni ya bank, unabaki na deni ya rafiki. Unashangaa umetoka pale bado unarogwa proper. Umetoka pale bado yani wewe maisha yako ni mbaya kuliko ilivyokuwa mwanzo. Hapana, unamlingana Bwana Israeli. Biblia inasema Yabezi alikuwa mtu wa heshima kuliko ndugu zake. Mamake alimuita Yabezi kwa sababu alisema nilimzaa kwa uchungu, ila Yabezi akamlingana Bwana wa Israeli, akamlingana, yani akamrudia Bwana wa Israeli, akamwambia ikiwa Mungu ukinibariki kweli kweli na kupanua mipaka yangu, yani hii mipaka hii ukaipanua kidogo, yani na ukanilinda na maovu. Biblia inasema Mungu akamsikia alivyoomba, akamtendea yale aliyoyaomba. So ni wewe, ni jukumu lako wewe kumlingana Bwana wa Israeli. Haijalishi umetoka kwenye familia ya uchawi, haijalishi umekuwa fukara kiasi gani, haijalishi umekosa pesa kiasi gani, unamlingana Bwana wa Israeli. Biblia imesema amelaniwa mtu yule anayesongeza mpaka wa ndugu yake. Yaani kuna mpaka ulikuwa upate mali mpaka hapa. Jamaa akachukua ile beacon yako akaitoa, akaisongeza, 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 akaisongeza. Ah, unashindwa jamaa vipi anataka nife? Unashangaa unakuwa kazee tu, unakuwa kazee tu, na unaendelea kuzeeka, mwili unadhoofika. Umaskini, umaskini, umaskini. Wewe sasa kidogo ulikuwa mdogo pale high school, umeenda campus hakuna kazi. Sasa umeanza kuitwa auntie, ule auntie mlevi, ule uncle mlevi ndio huyu. Umeanza kutolewa mfano. Kitambo ukiwa mtoto kwa sema uncle wangu ni mlevi, sasa wewe ndio ule auntie mlevi. Sitaki kwenda kwa auntie huko hata tunakulaga ugali na chumvi. Watoto wa familia wanaanza kukuogopa. Tunaingia vitani. Ni kuingia wapi? Tunaingia vitani. Tunaanza kupigana nao, tunaanza kuzivunja vunja. Inaweza kuwa kuna miaka imeenda, kuna maombi ya kurealign, kuna maombi ya kuleta vitu. Kunaweza kuwa kwani labda umeolewa na kajama fulani kwao kuna madhabahu ya giza, unayavunja pia, una realign. Kama kuna biashara unafanya, una realign, inarudi kwenye njia yako. Kwa kuwa Mungu anasema, Daudi anasema, naombe Mungu, ulinijua kabla sijazaliwa, kabla sijakamilika, na kwenye kitabu chako ziliandikwa siku zangu kabla ya kuanza kuwa. Yeye ndiyo Mungu anayetangaza misho kabla ya mwanzo. Unaona, Mungu anajua mwisho wako, lakini hapa katikati kuna mambo mengi lazima pia zirealign, ndio ule utajiri wetu uje. Nataka tuingie kwenye maombi, tuharibu, tupasue, lakini before tuanze nitawasomea Isaiah 60 mstari wa 16. Anasema Isaiah 60 mstari wa 16 anasema utanyonya maziwa ya mataifa. Unaona? Utanyonya maziwa ya mataifa, utanyonya matiti za wafalme. Hizo ni baraka za wafalme. Mungu anawainua wahitaji kutoka kwenye shida, anainua wenye njaa kutoka njaani, anawaketisha na wafalme. Maziwa inamaanisha nini? Inamaanisha utajiri. Ndio maana kuna ndoto unaota unanyonyesha katoto. Ukinyonyesha katoto anachukua baraka zako, anachukua wale ni watoto wa kishetani, lazima tuwashughulikie pia, tuwavunje vipande vipande, tuwapasue, tuwafyeke kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema omba chochote utakacho nami nitakupa miisho ya ulimwengu kwa urithi wako, nitakupa mataifa kuwa mali yako. Miisho ya ulimwengu itakuwa urithi wako na mataifa kuwa mali yako. So tuanze kujitakasa.